Sasa mimi nataka utupitishe kwenye experience ya tamu na chungu kwenye upande wa mahusiano.
Ndio.
Nipe mkasa wa tamu na chungu ambao umewahi kuupitia ukasema kabisa hii ilikuwa tamu sana, hii ilikuwa chungu sana.
Mimi nina ushuhuda sana nikianza kwenye chungu. Mimi kipindi napata mtoto wangu wa kwanza ambaye ni Steve. Nilikuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa very strong relationship. Na kwa sababu nataka nikuhadithie uchungu, uchungu ulikuja pale ambapo iligundulika kama Barnaba ameachwa. Na kwa nini ilikuwa imeenda spirit out kama ameachwa? Sio ameachwa, lakini mimi baada ya kupishana na mtoto wangu, mtoto wangu alikuwa ni mtu wa kwanza kumove on na kumwanika mpenzi wake. Yani kwamba baada ya mahusiano kuachana, caption ya mpenzi wangu au mama wangu ilikuwa ni kwamba nina furaha sana siku fulani nilionao sasa sikuwahi kuipata ndani ya miaka 5. Imagine where me nilikuwa wapi? So vitu kama hivyo vinaumiza, lakini pia uchungu wake ulikuwa ni kwa sababu mimi nilichelewa kukubali kwamba bana nataka move on SM.
Kwamba bwana nishaachwa.
Alafu by the time pia kuja kutafuta utamu ambao sasa niko nao mpaka sasa na umenifanya nivaa ring.
Mashallah, mashallah.
Nilianza huyu ambaye niko naye sasa, yeye alitumia nafasi ya kunifanya kwamba bwana sikiza, ukitoa uchungu kuna utamu.
Mambo ya kuletewa breakfast kitandani
Sijui ile nzuri. Na mama alijitahidi, alikuwa akija na mahotpot ya dagaa hapa, nyanya chungu za kutosha, vijana walikuwa wanakula sana ugali wa bure, lakini bado utamu nilikuwa nachelewa kuuona.
bwana.
Baadaye kuna siku moja naweza nikwambia mdogo wangu, baada ya uchungu huku kunipiga upande wa kushoto, kuna siku moja nikaja kumwambia huyu ambaye ni utamu wa sasa, kwa bwana, sasa mimi maisha ya Dar es Salaam amenishinda, nimekusanya vitu vyangu vyote, nishauza vitu vyote, nataka kurudi kwetu Moshi, nikanunue mbuzi nifuge. Siku ninayotaka kuondoka kwenda kijijini, yule bibi akaniambia, sikiza, hamna shida, najua unaondoka leo kwenda kijijini kuanza maisha mengine mapya, lakini naomba twende out ya mwisho.
Ya mwisho hiyo.
Out ya mwisho.
Mwisho.
Hiyo out ya mwisho nilokwenda hiyo. Nikaenda na bibi tukapiga zetu vinywaji na nini, tukajikuta tumezima, nikachelewa basi IT ya kwenda Moshi. Kwa utamu ulianzaga hapo maisha mpaka leo.
Abarikiwe. Abarikiwe sana shemeji.
Sisi yule mama. Kwa hiyo kwenye utamu ambao niliukwepa kwenda kwenye maisha ya bushi, ndio niko nao mpaka sasa, na umesababisha sasa hivi nimeoa. Na mke wangu ambaye amekuwa amenifanya experience utamu ambao sasa hivi niko kwenye ndoa. Kijana machachari, handsome boy mwenye pesa nyingi na yuko ndani ya ndoa.
Hongera sana kaka.
Nashukuru sana.
Unanishawishi na mimi sasa nianze kuja kwenye ndoa.
Nataka uje. Nataka uje, nataka uje.
Basi sawa.
Na katika sifa tatu za utajiri, moja wapo ni kuwa na mpenzi huyu, mmoja wapo umesema huna kabisa.
Bill Gates yuko single.
Nani kakwambia?
Bill Gates yuko single.
Moja ya vitu ambavyo vinaweza karibu mfumo wa kufanya kazi kwenye ubongo ni lile jambo.
Yuko single lakini katoka.
Hawezi.